Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mafanikio ambayo yamewakuta hawa wadada kupitia mgongo wa tembo au mgongo wa Harmonize Konde Boy hapa Dar es Salaam Tanzania. So kitu ambacho kimehappen bwana, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa katika mahusiano na KAJALA hivi karibuni tu, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize alikuwa katika mahusiano na au kulikuwa kuna rumors ambazo zilikuwa zinahusishwa kwamba Harmonize bwana ana mahusiano na Feza Kessy baada tu ya ile video ambayo tuliiona, video ya wote, moja kati ya video kali sana ambazo zimetangulia kutoka mwaka huu hapa 2023 mnamo Januari. Sasa baada ya Harmonize kuonekana yuko karibu na Feza Kessy, watu wakasema kwamba wana date, yani ni wapenzi, na pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ilikuwa ni dhahiri shahiri kwamba ana mapenzi na KAJALA, walikuwa ni wapenzi. Na pia vile vile nadhani unakumbuka pia kwamba kuna habari ambazo zilisambaa ghafla tu alafu zikapotea baada ya kuonekana RUSHAYNA aliyekuwa mke wa Haji Manara nyumbani pale kwa Harmonize pale Konde Gang Village. Bwana, ambapo watu wakahisi kama vile Harmonize pia ana date na baada ya zile rumors za Feza Kessy tu wakasema, watu wakaanza kuzusha kwamba Harmonize ana date na mke wa Haji Manara ambaye anaitwa RUSHAYNA. Bwana, so wasichana hawa watatu wote hawa bwana, kulikuwa kuna hizo rumors kwamba wana date na Harmonize. Sasa kutokana na hilo bwana, Harmonize bwana ana fan base kubwa, ana mashabiki wengi, ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia, na inafahamika kabisa kwamba ukitaka watu wengi sana wakitaka kutrend hapa town bwana, uwaga wanajiweka karibu na Harmonize au wanamsema vibaya au kivyovyote vile kumuhusu tu Harmonize, ili mradi tu waweze kwenda mjini. So hicho ndo kitu ambacho kimewakuta hawa wadada, na kwa upande wao kiukweli imeleta positive benefit, yani imeleta majibu chanya kwa upande wao, kwa sababu ukiangalia wadada wote hawa wameanza kutengeneza fedha kupitia hiyo publicity au popularity ambayo wameipata baada ya kuwa karibu na Harmonize. Kwa mfano, KAJALA. KAJALA ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa katika mahusiano na Harmonize kwa muda mrefu na wametrend sana, na stori za KAJALA nyingi sana zinahusishwa, ni kwamba katika stori nyingi sana za KAJALA Harmonize pia anahusishwa. Sasa hivi karibuni tu ni kwamba KAJALA bwana amesaini dili bwana. KAJALA kasaini dili, ukiachana na haya madili madogo madogo ya kuposti leo na kesho nini, lakini KAJALA amesaini, maana kuna kampuni ya kubeti ambayo KAJALA ilimpa nafasi ya kuwa kama balozi bwana, na pia vile vile kuna application ya ambayo KAJALA alipewa pia nafasi katika application fulani hivi ya kama Uber hivi. Umeona bwana, hilo pia ni dili. Lakini sasa dili ambalo amesaini KAJALA hivi karibuni ndani ya mwaka huu ni dili ambalo ni dili kubwa. Ni dili kubwa kwelikweli ambalo ameanza kupromote huko mitandaoni. Na yeye mwenyewe pia KAJALA aliposti video akiwa anasaini mkataba, anapeana mikono na viongozi wa kampuni hiyo ambayo imempa hilo dili na vitu vingine kama hivyo. Na yeye mwenyewe pia akaandika hapa chini katika caption baada ya kuposti hiyo video kwamba amesaini dili, akaandika kwamba what else can I say than thank God, thank you. Akaandika pale jina la kampuni akasema kwamba Lugano Kasambala, head of sales, alisema tuna furaha kubwa sana kukaribisha brand ambassador mpya KAJALA Frida leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hiyo huu ni mkataba mpya ambao KAJALA ameusaini mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2023, yani mwaka huu Februari 6 hapo ndo alisaini huu mkataba. Alafu akasema kwamba bosi huyo akasema kwamba tumaini ni kwamba umaarufu wa KAJALA utatusaidia kutangaza biashara yetu kwa kutoa ufahamu wa bidhaa na huduma zetu kwa hadhira kubwa zaidi Tanzania. Alafu akaandika pale chini hashtag dada balozi. Baada hapo akaweka post ambayo inahusiana na hiyo biashara ambayo amesha sign hilo dili na vitu vingine kama hivyo. So huo ni kwa upande wa KAJALA. Umeona eh? Hiyo ni kwa upande wa KAJALA. Sasa ukiachana na KAJALA bwana, kuna mdada mwingine ambaye pia nataka nimzungumzie. Yote hii imetokana tu na ule ukaribu na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana ni kwamba anawapeleka watoto wa kike hawa mjini na wanajitengenezea fedha kupitia yeye vile vile. So hata yeye mwenyewe pia alizungumzaga hii issue akasema kwamba watu wengi sana wanatengeneza hela kupitia yeye, kwa hiyo katika show zake wanatakiwa waende wakanunue meza kama kurudisha fadhila. Ndio maana akawatagigi mpaka Mwijaku na Baba Levo. Sasa tukirudi kwa upande mwingine ni kwamba Feza Kessy naye pia bwana amepata dili kupitia Sport Club ya Simba. Simba Sports Club bwana wamempa dili Feza Kessy Ambapo kwa mujibu wa Feza Kessy bwana, yeye kwa upande wake ni kwamba yeye bwana amepewa ubalozi au kuwa kama modo, commercial model wa jezi mpya za Simba, ambapo kupitia page tofauti tofauti bwana za Simba huko tumejionea kwamba wametangaza uzi wao mpya wa msimu huu, na pia vile vile wamewatumia hao watu maarufu kama vile wakina Feza Kessy. Kwa mara ya kwanza kabisa ndo tumemwona Feza Kessy na yeye pia amepewa nafasi hiyo ya kuwa kama modo wa jezi hizo. Sasa watu hapa bwana wameanza kucomment kwamba bwana Feza Kessy amshukuru sana Konde, bila ya Konde asingepata hili dili la ubalozi wa hizi jezi. Umeona bwana mambo hayo kwamba Feza Kessy bwana anatakiwa amshukuru sana Harmonize kwa sababu Harmonize kuonekana kwa Feza Kessy katika ile video ya wote imemfanya apate hili dili, yani apate hii brand ambassador ya au kubrand hizi jezi za Simba. Kuna mtu hapa amepost kwamba Feza Kessy amepata dili la kubrand jezi za Simba, hii yote ni kwa sababu ya Harmonize. Itoshe tu kusema kwamba kwa sasa Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania wenye ushawishi mkubwa. Kama Harmonize asingemtumia Feza Kessy kwenye video yake leo asingepata dili hili. Unaona hiyo? Kuna mtu mwingine naye pia akaposti the same thing akasema kwamba amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema hivyo, amesema kwamba yani mpaka sasa unaweza kusema kwamba Harmonize kwenye listi ya wasanii wanaowapa watu ugali na yeye pia yumo. Feza Kessy karudishwa mjini na Harmonize, alishapotea. Akasema kwamba leo Feza Kessy amekula brand deal ya jezi mpya za Simba kwa ajili ya kuzipromote. Kabla ya Feza Kessy au Harmonize kumtumia Feza Kessy katika video yake, watu wengi sana walikuwa hawana habari naye, lakini sasa hivi watu wamemkumbuka na wanamfuatilia tena baada ya kuonekana katika video ya Harmonize ya wote. Umeona bwana? So hivyo ndivyo watu huko walivyokuwa wanazungumza. Sasa kwa upande wa bibie yule ambaye alikuwa mke wa Haji Manara, naye na yeye pia bwana RUSHAYNA amepata dili vile vile. Yaani wadada wote hao ambao wamekuwa karibu na Harmonize ndani ya mwezi huu, miezi hii miwili, ni Januari na hii Februari hapa, ni kwamba wote wamepata madili mzee. Umeona bwana, kisa tu kuwa karibu na Harmonize Konde Boy. RUSHAYNA naye pia bwana amepata dili, na ndio maana tukawa tunamuona akiwa yuko na mabouncer nini, wanamfungulia gari, anaenda na saini na vitu vingine kama hivyo. Na yeye mwenyewe pia akapost akasema kwamba ameandika hapa alhamdulillah dinner with my boss sister. Kuna kampuni nadhani hapa imempa brand deal, ameandika kwamba things, amesema kwamba things will get better and you need to trust in that, put God first and walk like a hero. Ngoja tuseme hivyo tu, ndo hicho kitu ambacho RUSHAYNA amekizungumza kwamba sasa hivi na yeye pia amekuwa ni brand ambassador wa kampuni ambayo bado hatujaiona, lakini tayari amesha saini mkataba na hivi karibuni tu nadhani tutaanza kuona na yeye pia katika pilika pilika za kubrand kampuni ambayo imemlipa kwa ajili ya kuipromote. So ni kwamba wadada wote ambao wamekuwa karibu na Harmonize bwana, wote wamepata madela. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.